Kwa majina ninaitwa Esther Wanjiru Kinuthia. Nimeokoka, naimbaga nyimbo za Injili. Wakati wa Thursday jioni nilikuwa kwa Kigooco Live. Wakati nilikuwa kwa Kigooco Live tulikuwa tunamalizia kuimba, sasa ni kusalimiana alafu tutoke. Tukaona mlango imefunguliwa. Kukaingia watu watatu na walikuwa wamejifunga. Mmoja alikuwa na bunduki na mwingine na wawili walikuwa na mapanga. Wakatuambia tuzime hiyo redio, tukaizima. Wakatuambia sisi zote tulale chini na tusiamshe kichwa, tukalala. Sasa mmoja akakuja na panga akiguzaga kila mtu, anagonga kila mmoja na panga, namwambia aseme pesa yenye ako nayo. Sasa mimi nikamwambia pesa yangu ilikuwa kwa bag, ilikuwa kwa reception. Nikamwambia hapo kwa bag utapata pesa, ilikuwa 200. Wakaenda wakachukua. Sasa tukalala tu hapo, wakatuambia tusiamshe kichwa. Sasa tulikuwa tumelala tu. Alafu sasa wakatuamsha kwa muda tu kidogo, wakatuamsha tukaenda hapo kwa reception, tukaambiwa tulale hapo. Sasa wakaanza kutuambia kama kuna mtu, kama ile pesa tuko nayo kwa M-Pesa. Sasa wakaambia kila mtu. Sasa mimi hawakunifikia juu sijui nini waliambiana. Wakasema watoke nje wajadiliane kidogo. Sasa ndio walitoka, hawakurudi tena.
Your experience at that particular time, ulihisi aje?
Ilikuwa wakati mgumu.
Sema wakati huo usikae kama ni mimi unajibu, sasa unaelezea watu.
Oh, sawa. Wakati kwa mimi kutoka nizaliwe sijawahi ona kitu kama hiyo. Mimi naonaga tu hiyo vitu naonaga kwa movie. Sasa niliona live. Kwa hivyo hata nilikuwa natetemeka, nilianza kuumwa na tumbo wakati huo. Lakini niliambia mtu Mungu tu anitakaze tu. Juu sasa niliona kama siku zangu zimefika mwisho.
Na sasa familia yako wenye walikuwa wanajua uko huko walihisi aje at that particular time wa kurealize kulikuwa na wezi na wasikilizaji?
Familia yangu walistuka sana, hata walikuwa wakuje usiku wenye watu walisikia. Wakaambia sasa kukakosa means za kukuja. Lakini wali mpaka wa leo hiyo kitu bado inajirudia ndani yao. Wana shida tu, wakinipigia simu wananiambia niko aje.